Moja ya taarifa ambayo imetufikia usiku huu ni kuhusiana na Ahmed Ally, na taarifa hii haijawa rasmi kwamba kuna uthibitisho ambao umeonekana, lakini ameposti miongoni mwa waandishi wa habari vijana Farhani JR ameandika kwanza juu kabisa, Ahmed Ally ametumiwa demand letter ya fidia bilioni 10 kutoka Yanga. Kisha akaandika meneja habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally ametumiwa barua ya madai kutoka Yanga ambapo anapaswa kulipa bilioni 10 za Kitanzania kwa klabu ya Yanga kutokana na makosa yafuatayo. Makosa yapi? Tazama hapa ama sikiliza kile ambacho ameandika. Kwanza ameandika moja, Pacome alisema anamaliza kandarasi yake ndani ya Yanga na Simba wanatazama namna ya kumsajili, na kuna kauli za ukakasi alizungumza ambazo zimeharibu brandi ya Yanga kwa wabia wake. Nadaiwa alitaja mpaka mambo ya sindano. Namba mbili ameandika tuhuma za uchawi. Anatakiwa kuthibitisha namna gani Yanga ni wachawi, kwa maana hawajawahi kupewa adhabu yote ya bodi kuhusu uchawi. Akishindwa kuthibitisha tuhuma hizo, basi mzigo ulipwe. Ikumbuke bodi hawajawahi kuwapiga Yanga faini kuhusu ushirikina, bali kupitia mlango usio rasmi ambapo ipo kwenye kifungo tofauti na ushirikina. Kwa taarifa zilizopo ni kuwa tayari Simba wameipokea barua hiyo. Hii ndio ambacho kimepostiwa kwenye kurasa ya kijamii ya Instagram kupitia Farhan Jeyala ambaye ameripoti taarifa kuhusiana na Ahmed Ally. Tunakumbuka siku chache nyuma pia Ally Kamwe alipelekewa barua ya malipo kutoka Sunderland the only one, mawakili wakimtumia kwamba anatakiwa kulipa kutokana na maneno aliyozungumza na kuichafua brand ya Sanda. Sasa brand ya Sunderland. Sasa hichi ndicho ambacho kimeonekana kujili na kimeonekana kuzungumza na watu wengi kwenye mitandao ya kijamii na comment zimekuwa tofauti tofauti kwa uchache wake kutokana na kile ambacho kimeelezwa hapa kwa Ahmed Ally. Unaweza kusema kwamba naye wanasema huku na huku, yani bwana anasema hey, ukijua hivi watu wanajua vile. Sasa Ahmed Ally naye imeelezwa kwenye taarifa hii ya kwamba ametumiwa demand letter ya fidia bilioni 10 kutoka Yanga Sports Club. Pindi ambapo taarifa hizi zitakuwa zimethibitishwa rasmi, sitakwenda kukuambia haswa kile ambacho kinaendelea. Salia hapa hapa Tam Online TV, usiache kusubscribe, like na kucomment, lakini tuambie maoni yako ni yapi kwenye suala hili.